Na sasa kutokea kule kule Tanga anakuja akiwa na kilo zake 67.7 kwenye red corner. Huyu hapa Said Chakamu. Said Chakamu anaingia kwenye ulingo, na sasa kutokea Msimbazi ana kilo zake 68. Huyu hapa kwenye blue corner Omary Salum. Mara baada ya hapo, referee atawaita mabondia wote wawili katikati ya ulingo na kuongea nao.
Tunapigana kickbox raundi tatu, fuata sheria, nadhani sheria mnaziona sawa. Hauruhusiwi kupiga mwenzio sehemu za siri, hauruhusiwi kupiga mwenzio nyuma ya kichwa nyuma, sawa. Katika ukisikia stop stop, fight fight, sawa. Mwenzako akianguka chini unamwacha, hauruhusiwi kupiga, sawa. Tawalinda ila nahitaji mjilinde zaidi wenyewe, sawa. Nawatakia mchezo.
Uwekaji wa mikono wa mmoja wa mabondia hawa. Nadhani leo tuna vingi vya kudiscuss. Ni mikotakota kwamba ingia chini.
Hey.
Haya, Msimbazi wameamua. Ngumi zake ni nzito sana na Saidi, na sijaona kama vile ana nia ya kuweka mpambano wa muda mrefu
Huyu Saidi huyu mwenye bukta yake ya blue kakusudia, unajua huku kufanya finishing mapema, kakusudia kumaliza mchezo mapema.
mapema kabisa,
Sasa sijajua Saidi naye hatujui kajipanga vipi, ana ustahimilivu kiasi gani, tuangalie kwa sababu
kwa sababu unalisikia octagon jinsi linavyotikisika kwa kilogram za hawa jamaa, lakini naona yeye anatafuta body punch sana huyu wa Msimbazi Omar amekuwa akitafuta body punch sana, lakini bado kuna uoga wa wote wawili na wote wakitumia ngumi zaidi, na anajiamini katika ile vifuti.
linadunda kabisa huyo Omari kabisa. Safi.
Kumbe anaelewa vizuri kwamba hapa kuna sehemu nilikwambia vita vya miguu.
Safi. Nafikiri labda alikuwa hajapata timing tu.
Sasa ngoja nikueleweshe.
Vitaongea.
Nilimuona Omary body yake upper body ni kubwa sana kuliko chini.
Okay, sawa. Kweli ndivyo anavyoonekana.
Hapa body. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Saidi kama atafanya low kick nyingi chini inaweza kumletea faida nzuri.
Ndio.
Omari bado anaamini misuli, anaamini kupiga makota ndo faida kwake, na kweli anakimbilia bado kwenye body punch. Saidi yeye bado hana akili ya kupiga vifuti. Omari ni mfupi kidogo. Kama alikuwa anaweza kumkamata shingo na kupiga vifuti vizuri vya tumbo, bwana makota, unajua kota linaandaliwa kutoka mbali. Bwana Patrick, mimi nilikwambia akikupiga hao umetaka mwenyewe.
Urushaji wa apige teke.
Huyo huyo.
Ngumi nzuri ile imekubali kama ataweza kumaliza,
Safi. Safi, sio sema ngumi, piga vifuti. Hey.
imempiga kwenye kidevu, na Omary anatumia ujanja kwa sababu imeingia kwenye kidevu na ikamfanya alewe, lakini hajajua jinsi ya kumaliza Saidi kwa sababu Omary alikuwa kashalegea.
Afu sio sehemu ya kusubiri tena hapa. Ujue mtu akishalewa kidogo, unatakiwa ukishaambiwa box ingia akafanya mashambulizi. Sasa ukianza kujipanga anavuta pumzi, anarudisha kumbukumbu, akili inakaa sawa.
Uende ukamalize.
Unaona?
Kota lile limerudi
Ile kota la Sikeli bwana ita ile.
na Omary kaona uzito wa ngumi ya mpinzani wake tofauti na alivyoingia, kwa sababu ile ya kidevu imemfanya kidogo ashtuke, ingawa urushaji wa ngumi wa Saidi sio wa kuamini kwamba ni kota tu likikukuta.
Imemstopisha kidogo. Wa nani wa Saidi? Bas, ina maana mpangilio wa ngumi tunasema kwamba hana uhakika na anachokifanya, anabahatisha. Yaani anachojua ni kutoa mkono nyuma kuupeleka mbele, ukipiga kama ni kwenye bega, kwenye kichwa utajua mwenyewe. Kwa hapa tunashindana sasa kwa ustahimilivu.
Refa anaambia piganeni, mmezidi sasa. Yaani kama vile mnakuwa mnacheza kutegeana. Piga ngumi pale Omary, piga teke, piga ngumi hivi na yeye kapata moja. Ni kwamba anavyoachia mkono wake hana sehemu ya kujilinda, na mbili kati ya hizo Saidi kaziona, kapitisha pale pale.
Ndio tatizo la makota. Ukipiga makota na maana ukipiga kota mkono mmoja huwezi kujilinda kwa sababu unafunguka mwili mzima, unapiga kifua. Kwa nini mtu anafumuka raundi ya kwanza anaanza kutumia manguvu hizi raundi tatu? Una haraka ya nini bwana? Ama nguvu nguvu ndo unapata injury raundi ya kwanza, afu raundi mbili zinakushinda kuendelea. Sasa kwenye kiti kimewekwa beseni baada ya kukaa bondia hii nini?
Haya bwana, hizi ndio hali zilivyokuwa katika raundi ya kwanza.
Injury angalau hata akawa anapiga jab jab kwenye ile injury kamfanya avuje damu, itakuwa ni nafasi nzuri kwa sababu inamsaidia Omari kuogopa na kuwa na hofu
Na kinachoshangaza kwamba ni Omary aprotect ule upande.
kabisa. Nafikiri labda Patrick ni mazoea na ni elimu ya mchezo.
Mchezo umesimama kwa sababu ya shughuli ya ulingo hapa, kwamba wale walioambiwa wafute wenyewe Waliomwaga maji wenyewe hawakuweza.
Unajua
Ukija kwenye close shot ya Omary, ukisogea karibu zaidi unaweza kaona upande wake wa kushoto.
Wa kushoto chini ya jicho pale kuna
Saidi yuko vizuri, lakini Omary kule upande ule kule, mwangalia hapo karibu jinsi alivyo Omary ambayo iko pale. Yeye anaingia chini, piga ngumi, piga teke, piga ngumi nyingine. Yeye alichoamua sasa, tupigane. Ushanikalisha chini na mimi inabidi nikukalishe.
nzuri,
Na akitumia mateke hivyo yatamsaidia sana.
yatamsaidia kumweka mbali mpinzani, yatampunguza kasi ile ya kuvamia vamia ovyo, kwa sababu Omary
Ameacha uso, sijui kwa nini Saidi kafanya vile. Imepita pale pale.
kuna kitu pale rafiki wanaonyesha sema kwamba maji bado yapo, na Saidi ni mrefu Patrick, lakini tunaona kwamba anajaribu kujifanya mfupi kwa sawa sawa na Omary. Omary mfupi ndo asili yake. Tunajua watu wafupi ni watu wafujo, wabishi, unaona wanapenda vurugu vurugu. Sasa yeye Saidi atakuwa kama tufanye kama Ibrahim Class vile kwenye boxing, asishindane naye sana, tembea rudi nyuma, apige huko anatembea, apige huko anatembea.
Ndio.
Safi, hizo push kick nzuri.
Omary yeye anatumia nguvu tu, ajali nini na aoni anachokipiga.
Ndio nimesema ni mfupi, anapata potea. Yeye ni mfupi, nafikiri ufupi wake kwamba namfanya yeye apige tu kwa sababu na nguvu ya kupiga apige. Saidi ni mrefu. Push kick anafanya ni nzuri, anakamata shingo vizuri, hana finishing ya kupiga vigoti basi.
Omary naye mcheza karate, nimeona kile kiteke chako kile.
Cha kusukumia hivi, cha kishikaji kile wanaita wenyewe, oya, usinisogelee. Safi. Safi, uratashi balai nzuri.
Lingezunguka kwenye shingo hili. Anapiga pale Saidi, anapiga ngumi nyingine Saidi, anapiga nyingine Saidi.
Safi.
Omary bado yuko anasema niko stable, anapiga Saidi. Sasa anashambulia. Saidi anashambulia, Omary anashambuliwa. Mwanzoni alikuwa anashambulia yeye, lakini naona pumzi imekata kwa Saidi, anarudi tena moja.
Patrick Saidi nasema ana nafasi nzuri ya ushindi. Hana mapigano mchanganyiko, hana combination. Alafu anakubali kumpa nafasi Omary ya kurelax, kujipanga tena upya.
Omari.
Anaingia vizuri, anafanya combination vizuri, alafu baadaye anarudi, alafu hana gadi.
Na anaweza kukutana na kota kota la ajabu.
Na nani Saidi Omary anapiga makota. Sasa kota likifika kwenye kidevu alisemi uongo na kwenda chini. Ukianguka sasa tujui kama kota unasema najua ngumu umepigwa.
Ndio.
Sasa bado Saidi ana nafasi nzuri, ni mrefu, ana push vizuri, lakini hana gadi, hana finishing ya vifuti. Na nani huyu Omary anatakiwa alisome haraka, kwa sababu wakati mwingine usimtegemee kocha kufundisha, wakati mwingine wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze. Wewe ndio unaopigana, unamwona mtu huyu yuko vipi. So subiri mpaka nani kocha amalize raundi, unaona safi.
Anafanya ngumi nzuri tu.
Hana gadi, anatakiwa apige hapo hapo kwa sababu huna gadi.
Oh!
Safi! Good. Kakutana na kota kwa kota.
Ngumi nzuri sana ya kidevu hii. Kota kwa kota.
Yeye kapiga mwenzie kastamili, yeye kapigwa limempeleka chini. Anahesabiwa.
Anavuta chini ya miguu baada ya kuvuta tumboni safi.
Anahesabiwa, kengele ya muokoe mtu anataka uhesabiwe tu.
Haya, round imekwisha.
Raundi imemalizika.
Round imemalizika. Hii ndio imemsaidia.
Elewe hivi.
Kila mmoja simulia anafanya nini. Saidi katema mouth guard hapa, haitaki kabisa. Hiki ndio kilichotokea.
Alafu kuna mtu, kuna kocha huko anamwambia usikae utapoa. Kumbuka hii hivi ni Vitasa Plus.
Na anayemwambia ndio aliyetoka hapa akipigwa ngumi na kuondoka moja kwa moja.
Hivi ni Vitasa Plus, unapigwa kwenye miguu, unapigwa kwenye mapaja, massage zinazifanyi kazi, miguu inatetemeka, alafu unamwambia mtu usikae. Anatakiwa akae afanyiwe massage ndogo ndogo kwenye mapaja ili misuli irudi kwenye hali yake. Wewe unamwambia mtu usikae, simama, unategemea nguvu ya kusimama, hii si nzuri kwa mchezaji.
Ndio round itakayoamua. Omary anacho cha kujiuliza, kashakaa chini, nini afanye ili kuweza kurudi pale ambapo kapotea.
Ni kweli, na ndo raundi ya lala salama tunasema asipotuliza akili yake imekula kwake. Tanga kunani?
Anapiga jab Saidi, kuna kitu kaanza nacho lakini naona anakirudisha. Alianza na ngumi yake, amepiga left hook nzuri, amepiga hook tena nzuri.
Nzuri, safi. Safi.
Omary ni muoga wa kupigwa usoni.
Kashagundua kama huyu wangu. Nimeona Omary, na ndio maana akiingia anaingia na zote, anapiga kushoto anapiga kulia.
Ya, ili yeye asiguswe.
Yeye asipigwe.
Sasa wewe unapiga, wewe kwani usiguswe?
Oh, pigwa wewe, usinipige wewe nani? Wewe vipi?
Haya.
Wewe unipige wewe tu.
Omary anafanya timing, angalia ngumi yake ya kulia anavyoiandaa. Anaandaa ngumi ya kulia.
Hey!
Anaiandaa kweli kweli. Anaiandaa kweli kweli ngumi yake ya kulia Omary, mtazamaji. Anajaribu kutafuta stamina, ana dance hapa Saidi, lakini
Saidi mjanja. Unajua Saidi ashajua kajiokotea point, kwa hiyo ana hiari akimbie kimbie tu raundi iishe basi.
kashaja Omary yeye hajagundua kwamba
Omary sasa ndo alikuwa raundi ya kukimbiza hii.
anahitaji kupeleka chini mpinzani wake ili aweze kusonga. Lakini
Anajaribu kumfuata mchezo wa Saidi.
Hutaki kumfuata mpinzani, unataka ucheze kwa akili yako.
Yeye anatayarisha. Angalia ngumi yake ya kulia, angalia Omari anachokifanya, angalia anachokifanya, angalia mkono wake wa kulia.
Anaiandaa vizuri.
Omari ni mwenye bukta ya blue, angalia mkono wake wa kulia, angalia anachofanya.
Hey, limekaa.
Imekaa vizuri.
Kaliandaa kwa muda mrefu sana Patrick Ligumi. Hii sio ngumi, ni ngumi.
Na aliweza kutuadaa wote kwamba kulia ilikuwa ni zaidi, kumbe alikuwa anatoa ya kushoto.
Tulikuwa tunaangalia kulia. Na maana kweli Patrick, na kama na sisi tungekuwa ulingoni,
Ametumia ujanja. Haya, na tuone yeye ni mjanja ataweza kumaliza au atamwacha apumue.
mashabiki wameamka wanazidi kumpa moyo na yeye kwamba Omari ya twende.
Wanazidi kumpa moyo. Anazuga tena na kulia, anazuga tena na kulia. Sijui kama atatoa kota la kulia hilo Omari. Sasa Saidi haelewi inakuja upande gani, ya kushoto ya kulia.
Saidi anakishi.
Anainama chini, amemwacha hapa, akili imeanza kurudi. Amekumbuka kwamba kuna mateke, kila mmoja akashahesabiwa, kila mmoja akashakula. Hapa mwingine atakayemdondosha mwenzake ni shughuli kweli kweli.
Hapa tunatafuta mwanguko mmoja tu wa kumpa mtu ushindi, kwa sababu wote tumeshaanguka.
Mwanguko mmoja, shughuli imekwisha.
Ukiendelea kuniangusha unajua Saidi ana nafasi nzuri ya kupiga. Unajua Omari ana makota. Saidi ana nafasi nzuri ya kupiga mateke kwa mguu wa mbele kwenye kidevu cha Omari.
Ndio.
Na yeye ni mrefu, mwili unamruhusu. Nafikiri labda ni elimu yake ni fupi, labda akili yake haifanyi kazi kwamba kufanya hivyo. Lakini alikuwa na uwezo wa kunyanyua mguu wa kushoto au kupiga kwenye kidevu cha Omari. Saidi anapokea makota kutoka kwa Omari. Saidi ni mrefu.
Amekula nyingine tena kushoto, kaingia kwenye timing ile, ameona hapana, wewe acha nikukumbatie tu, kwa sababu ngumi imeingia vizuri tena, ila safari haikumdondosha. Na Omari amekuwa ni mjanja kweli, ametuzuga sana na mkono wa kulia, lakini powerful hand yake iko kushoto.
Kweli hata mimi niliamini kwamba mkono wa kulia, unaona? Mpaka sasa hivi anaonyesha kwamba mkono wa kulia ndio unakuja na uandaa na uandaa, lakini akiingia anaingia na left hook kali. Nzuri.
Kila mmoja anapiga kwake. Haya, natamani waongezee round ya watu tuone mtu akikaa chini tena.
Inaweza ikawa draw bwana, si umeanguka mara moja moja wote.
Kila mtu kaanguka.
Kila mmoja kaanguka. Sasa marefari kama atatoa draw, tunapata raundi moja, hiyo ndio itakuwa tamu sasa hivi.
Hivi ndo alivyokuja kuiwahi octagon hapa. Afu sehemu alienda alikuwepo Wasiwasi Mwabulambo pale, akaenda akaikamata. Hapa nakamatika hapa yani.
Ina
Angalia hiyo punch nzuri kabisa, yani imepeleka, ilikuja upande wetu kabisa hapa. Haya, ni nini ambacho kinaendelea? Lakini kwa mabondia kutoka Tanga kwa kweli Saidi leo hii amekuwa tofauti na wenzake wote waliopanda ulingoni.
Pambano letu la sita limekamilika kwa raundi tatu, na kutokana na matokeo waliotoa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Pendo Njau, yeye amescore 28 kwa 27. Judge namba 2, Judge Hafedh, yeye amescore 28 kwa 27. Judge namba 3, Ben Kajungi, yeye amescore 28 kwa 27. Na kwa matokeo hayo basi, mshindi wetu ni wa unanimous decision kutokea Red Corner, Said Chakamu.
Yani sasa kwa raundi mbili alizopigana mwanzoni alikuwa vizuri.
Saidi, unajua Patrick, ushindi raha ikizidi sana zinaweza zikakufanya ukaongea vitu ambavyo hata havipo na ambavyo huviwezi. Sasa Saidi sijui kaenda kuongea nini kwa mashabiki kule. Hawa ni mashabiki tu bwana. Hawa kazi yao ni kuongea.
Washindi wapambanaji wetu wote wawili watapewa zawadi yao. Ataanza yule aliyewasha moto na atafuatia na yule aliyezima moto. Akutoa zawadi yetu sio mwingine bali Pauline Bomani.
Wasiwasi Mwabulambo mbavu hana, kayasikia mengi sana pale ulingoni na ni kwamba ni vigumu kwa kweli kusikia, lakini
Asanteni sana.
Wasiwasi ameshindwa kujizuia, ni kama ametekenywa kwenye mbavu, lakini vilivyotokea pale.
Tunasonga mbele.